Tunamtukuza Mungu kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza makambi katika kambi la mtaa wa Bugucha wilayani Tarime hapa. Na leo tukiwa katika siku ya tatu ya makambi yetu. Ni wakaribisha rafiki zangu wazuri watoto mlioko kule nyumbani, karibu tujumuike pamoja nasi katika ibada ya leo. Na leo tukiwa na somo zuri linalosema sadaka ya amani. Tufumbe macho tuombe. Mtoto ulioko pale nyumbani, fumba macho tuombe, fumba macho, fumba macho. Fumba macho mtoto mzuri. Wow. Haya tunaomba, tunaomba. Asante Bwana Mungu Mwenyezi, rafiki yetu mzuri, umekuwa pamoja nasi, umetupatia amani. Tunapoenda kujifunza somo hili zuri pamoja na watoto hawa walioko hapa kanisani Bugucha na wale ambao wanatuangalia kule mbali, Bwana ukawabariki, kuwapatia amani yako, amani yako kati yako wewe peke yako na amani yako yao na watu wengine, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Ya amani. Sadaka ya nini watoto wazuri mlioko hapa? Na wewe mtoto ambako pale nyumbani, sadaka nini nimesema? Wow, amesema na yeye. Sadaka ya amani. Sikiza mtoto mzuri. Siku moja watoto walikuwa wanatoka shuleni. Watoka wapi? Shuleni. Lakini wakati wanatembea, wanatembea, wakiwa wanataniana, wanataniana, ghafla watoto wengine wakaanza kupigana njiani. Wakapigana, wakapigana, wakapigana mpaka mmoja akaumizwa, akawa anatokwa damu, mpaka shati lake lilikuwa jeupe. Baba akamwambia, mwanangu, unapaswa kumsamehe yule aliyefanyaje, aliyekupiga. Ungekuwa ungempiga? Ungemsamehe? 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 Yesu anatutaka tuwe watoto wenye kusameheana, wenye kutoa amani kwa wengine, wenye kuwajali wengine. Halo? Sema wewe. Mtoto ulioko nyumbani sema wewe. Wow. Karibu katika somo letu la leo linasema sadaka ya nini? Sadaka ya amani. Ya kwamba sadaka ya amani. Oh. Sadaka ya amani. Katika sadaka ya amani Mungu anatutaka kuishi kwa upendo. Kuishi kwa namna gani watoto wazuri? Kuishi kwa namna gani watoto wazuri? Tuishi kwa upendo kati yetu sisi kwa sisi na kati ya sisi na nani? Tuishi kwa upendo. Mshike mwenzako mkono, mshike mwenzako mkono, mshike mwenzako mkono. Kama unavyoona hapo, mshike mwenzako mkono, mshike mwenzako mkono. Mshike mwenzako mkono wewe. Shika mwenzako mkono, mshike mwenzako, mshike mkono, mwambie rafiki wewe. Rafiki yangu wewe. Tunapaswa kuishi kwa amani na upendo kati ya sisi na sisi na Mungu wa mbinguni. Fungu letu linasema ya kwamba ikiwa inawezekana, kwa kadri mwezavyo mkae katika amani na watu wote. Wow. Ukiwa pamoja na Mungu kila kitu kinafanyaje? Kinawezekana. Sasa kama kinawezekana, basi kaa na kila mmoja. Kwa nini? Kwa upendo. Tuombe. Asante Bwana kwa sababu unaenda kutufundisha namna ya kuishi kwa upendo kati yetu sisi watoto Bwana, na wewe pia. Uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sikiza. Wana wa Israeli, wana wa wapi? Wana wa wapi? Wa Israeli. Walipokuwa pale jangwani wanatembea, wanatembea kwenda katika nchi ya wapi? Ya Kanaan. Ilikuwa inafika muda watoto wanachokozana. Watoto wanafanyaje watoto wazuri? Wanachokozana. Huyu anamfinya mwenzake, huyu anampiga mwenzake kakofi, wanalia. Lakini hata wale watu wazima walikuwa wakati mwingine wanatofautiana, wanagombana. Wanafanyaje watoto wazuri? Wanagombana, si ndivyo eh? Wengine wanatukanana, si ndivyo watoto wazuri eh?
Lakini Mungu akawaambia kwamba ikiwa umekosana na mtu mwingine, kama wewe mtoto, njoo njoo watoto wazuri, njoo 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 njoo. Njoo watoto wazuri, njoo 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 njoo, wawili wawili, njoo njoo. Ai ai ai. Haya, mtoto ulio pale nyumbani, njoo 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 njoo. Wa hapa wamekataa, njoo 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 njoo. Wanaanza kuja wa hapa. Haya, njooni wa hapa. Wa hapa njooni hapa kanisani, njooni wawili. Njooni wawili. Wale watoto njoo njoo, simama hapa, simama hapa. Haya, wale watoto walipokuwa wakipigana, jaribu kupigana, pigana tuone, pigana tuone, pigana pigana. Pigana pigana. Mkabe mwenzako, mkabe. Pigana. Ehe, walipokuwa wakipigana, wakipigana namna hiyo, wakipigana namna hiyo. Ay ay ay, ay ay, basi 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 basi. Mungu akasema hivi, watoto wakipigana namna hii inatakiwa wasameheane. Wafanyaje? Hata watu wazima wakigombana inatakiwa wafanyeje? Wasameheane. Lakini katika kipindi hicho Mungu akasema mtanitolea sadaka ya nini? Ya amani. Kwa sababu mmepigana, mmegombana, mmetukanana, mtanitolea nini? Sadaka ya nini? Ya amani. Kwa hiyo wale watoto au wale watu wazima wakawa wanachukua mnyama, wanaenda wanamchinja, wanaweka kwenye madhabahu ya kuteketeza, inateketea, moshi unaenda juu, unaenda mpaka kwa Mungu. Mungu anapokea ule moshi, anasema wao, hawa wamesameheana. Njoo rafiki, njoo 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 njoo. Alafu kuhani anaambia shikaneni mikono, wanashikana mikono, wanashikana mikono. Alafu wanakumbatiana, twende twende kumbatiana. Wow, sema wewe. Haya, kaa chini, kaa chini. Kwa hiyo Mungu aliwafundisha wana wa Israeli kusameheana. Sema wewe. Aliwafundisha wapendane wenyewe kwa wenyewe. Sema wewe. Aliwafundisha wao watoto bora wasigombane. Sema wewe. Sikiza sasa. Watoto wa kwanza wameimba, wamesema kwamba Mungu atulishe nini? Atulishe. Mungu amesema Mwalimu Emmanuel wewe, nikasema yes Mungu, nenda kawalishe wale watoto wa Bugucha na wao wawe na upendo, wawe na amani, wawe wa kusameheana kama watoto wa Israeli walivyokuwa wanasameheana. Sasa watoto wazuri, eh? Nisikilize sasa. Angalia watoto, angalia watoto walivyokuwa wanapigana hapa. Ehe. Nadhani mmeshawahi kupigana? Nani alishawahi kupigana? Nani? Nani? Ish, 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 ish. Ulimpiga kajicho? Ulimpiga majino? Ish. Hebu ngoja tusikize mtoto wa kule nyumbani. Ehe, ehe. Eti rafiki, ulishawahi kupigana na mtu mwingine? Tumsikilize hivi anasema. Ulishawahi kupigana na mwenzako? Ye, nimesikia akisema ndio nilipigana na mtu fulani nikiwa shuleni. Wale watoto wanatutazama na wao wamesema walishawahi kupigana, lakini tunawaambia habari njema. Mungu anasema ya kwamba tuishi kwa upendo. Tufanyeje? Hebu angalia watoto wanapigana. Cheki watoto wanapigana hapo, wanapigana, wanapigana. Huyu amemkaba kashingo, amemnyang'anya tunda, wanapigana. Sio na vile huyu anampiga huyu, anampiga huyu. Oh. Mungu pamoja na tukiishi kwa upendo, Mungu anakuwa pamoja na nani? Na sisi. Ehe. Wow. Eti ukigombana na mwenzako, ukigombana na mwenzako, ukigombana na mwenzako, huwa mnasameheana? We, huwa mnasameheana? Hai. Kama unasamehe mwenzako, twende hai, piga hai. Hai. Wow. Hata wengine hawajapiga hai kwa sababu hawasameheani, wananuniana. Ngoja tuone wavulana. Kama unamsamehe mwenzako sema hai. Hai. Wale watoto wanaotutazama, kama ushawahi kupigana na mwenzako alafu ukamsamehe, sema ha, piga hai. Hai.
Wow, nimemuona akipiga kwa TV. Sasa tunakuuliza swali moja. Je, ukipigana na mwenzako, ukigombana na mwenzako, huwa unamsamehe? Huwa unamsamehe au unabaki kumnunia? Wewe si ulinipiga siku moja afu unakuja kuniomba kalamu. Unamnunia mwenzako. Sema imetosha. Sema imetosha. Kumnunia rafiki yangu imetosha. Napaswa kumsamehe na kumpenda. Sikiza watoto wazuri. Sisi tulimkosea Mungu. Hello? Tunamtendea Mungu makosa mengi. Hello? Tunamtendea Mungu makosa mengi ya uongo. Mnapigana kanisani, wengine wanacheza kanisani kama wale watoto naona pale wanacheza kanisani, lakini bado Mungu anasema ya kwamba tumuombe msamaha. Alafu tukisha kumwomba msamaha tuishi naye kwa nini? Kwa upendo. Ndivyo wana wa Israeli walivyofanya walipokuwa wamemkosea Mungu kwa kukusudia au kutokusudia, ili wabidi watoe sadaka kwa ajili ya kuomba nini? Amani kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ehe. Ona huyu mtoto vile amemnunia mwenzake, anamuomba, huyu anamuomba msamaha, huyu amemnunia. Yesu hataki watoto tuwe kama namna hii. Sema wewe. Tukikosana na wenzetu tusinuniane, maana hata sisi tunamkosea Mungu, lakini Mungu hajawahi kutununia. Halo. Tukikosana na marafiki zetu tusinuniane, tusameheane, maana sisi kila siku tunamkosea Mungu, lakini Mungu hajawahi kutufanyaje? Kutununia. Anatusamehe. Wewe. Na wewe ukikosana na mwenzako msamehe mwenzako, sema wewe. Marafiki yetu walikuja hapo wakapigana. Alafu baadaye wakafanyaje? Wakasameheana, wakakumbatiana. Yesu anatutaka tuwe hivyo. Sikiza mtoto mzuri, sikiza Mungu anatuambiaje? Mungu anasema hivi, unapokuwa unamsamehe mwenzako, unapokuwa unamsamehe mwenzako na kumpenda mwenzako hata kama mmekosana, hiyo ni sadaka ya nini? Ya amani. Ni sadaka ya namna gani? Ukikosana na mwenzako alafu ukamuomba msamaha, ukasema nisamehe rafiki yangu, nisamehe, nisamehe, alafu anasema nimekusamehe, hapo umetoa sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Ukimsamehe mwenzako unatoa sadaka iliyo njema kwa nani? Kwa Mungu. Sikiza, anasema hivi katika Biblia Mungu aliwaambia wana wa Israeli wamtolee sadaka ya nini? Ya amani. Kwa nini? Ilikuwa ni sadaka ya amani ya kumshukuru nani? Mungu. Wanamshukuru Mungu wakiomba amani kati ya wao kwa wao na nani? Na Mungu. Tunapaswa kuomba kuwa na amani kati ya sisi kwa sisi na nani? Na Mungu. Lakini pia walitoa sadaka ya amani kati ya wao kwa wao, kusameheana wao kwa wao. Jambo la tatu, walitoa sadaka ya amani ili Bwana aweze kuwabariki tena, aweze kuwapatia chakula, aweze kuwapatia familia iliyo bora, aweze kuwapatia afya nzuri, ili wazidi kuwa na nini? Na amani. Mungu anatutaka tutoe sadaka ya amani, tusameheane, tupendane, tuishi kwa upendo, tusikosane, tusichokozane kama wale watoto nao wanapigana pale, wale ambao wanapigana pale nyumbani na waona anapigana na dada yake yule, namuona yule pale, acha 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 acha, ameacha. Hello. Mungu anatutaka tuishi kwa namna gani watoto wazuri? Kwa amani, kwa upendo, kwa kusameheana, kwa kujaliana, kwa kufarijiana, sio watoto wakaidi. Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Wow. Unaona watoto hao? Mungu anasema watoto wazuri wakikosana wanasameheana. Huyo ndo mtoto mzuri wa nani? Wa Mungu. Na ukiwa unamsamehe mwenzako, Mungu anabaki kuwa pamoja na wewe. Tukisameheana, Mungu anakuwa pamoja na sisi. Jifunze kusamehe.
Jifunze kuwapenda watu wote kama Mungu alivyotupenda akasema, kwa maana jinsi hii, twende, Mungu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwamini aye asiwe na ili asipotee bali awe na nini? Na uzima wao. Mungu alimtoa Yesu ili tupate uzima wa nini? Akatusamehe na sisi tusameheane. Watoto hao wazuri, wow, wamesameheana, wakakumbatiana, wanatabasamu. Sema wewe. Mkumbatie mwenzako afu mtabasamu, mkumbatie, mkumbatie. Yes, watoto wanawaangalia kule mtandaoni vile watoto wanavyokumbatiana wanasamehe. Mkumbatie mwenzako wewe, mkumbatie afu mtabasamu. Wow, ndivyo Mungu anavyo wewe hadi raha. Ila wengine hawafanyi. Yes, wow. Mungu anataka tuishi hivyo kwa upendo na kusameheana na kutabasamu bila kuwa na makasiriko na kutukanana. Bila kuwatukana watu wengine. Mungu anataka tuishi namna hiyo. Ehe, anasemaje? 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 Yes, sadaka ya amani ilikuwa inatolewa mara ngapi? Inagawanywa mara ngapi? Ilikuwa inagawanywa mara ngapi watoto wazuri? Sehemu ya kwanza ya sadaka iliteketezwa. Ilitolewa kwa nani? Kwa sehemu ya kwanza iliteketezwa mpaka ikaungua yote, ikawa sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Zimebaki sehemu ngapi? Mbili. Sehemu nyingine iliyobaki ya ile sadaka walitumia makuhani. Sema makuhani. Makuhani walitumia ile sehemu nyingine iliyobaki. Imebaki sehemu ngapi? Moja. Ile sehemu moja iliyobaki, yule mtu ambaye alikuwa anaenda kutoa hiyo sadaka alichukua hiyo sehemu iliyobaki, akakaa pamoja na familia yake, wakakaa, njoo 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 tukae hapa, njoo njoo njoo, kuja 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 kuja, sogea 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 sogea, njoo basi nyewe mlioka hapa, kuja kuja kuja. Sehemu ya sadaka iliyobaki, yule mtu ambaye alikuwa anaenda kutoa sadaka alichukua akapeleka nyumbani, akawaita marafiki zake, njoo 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 marafiki, njoo njoo majirani, akawaita majirani, njoo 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 njoo, akakaa nao, akaweka kile chakula chini, ile sadaka, wakaanza kufanyaje? Kula, akitafuta amani kati yake na marafiki zake na majirani zake. Mungu anataka tushiriki na wengine kuwa na amani, tushiriki na wengine mibaraka ya nani? Sema wewe. Sehemu ya kwanza walimtolea Mungu. Sehemu ya pili makuhani waliokuwa wanasimamia ile sadaka walitumia, walikula. Lakini sehemu iliyobaki yule mtu alichukua akaenda akawakusanya marafiki zake, majirani zake na kila mtu ambaye alikuwa pale karibu yake, wanatumia ile sadaka, kumaanisha kwamba Mungu anahitaji tuwe na amani na upendo na watu wengi, na watu wengi. Hebu tulia, tulia, tusikilize wale watoto ambao wanatutazama. Mungu alihitaji kwamba tuwe na amani na upendo na watu wengi. Watu wengi? Yes, wamejibu. Naona wanajibu. Bwana wabariki wa marafiki wetu ambao mnatutazama kutoka mbali, kutoka pale Arusha, kutoka Kilimanjaro, kutoka Tanga, kutoka Morogoro, pamoja na walimu wa watoto ambao mnatuangalia. Tuko katika kambi la watoto na tunazidi kujifunza juu ya Mungu pamoja nasi. Yes, tuendelee, tuendelee. Ehe. Sadaka iliteketezwa hapa. Sadaka hiyo inateketea. Si mnaona vile inateketea, si eti? Mnaona vile inateketea? Sadaka inateketea huku akiomba Mungu ampatie amani na upendo kati yeye na nani, na mwanadamu na wanadamu wengine. Anasemaje hapa? Yes.
Aliyekuwa anatoa sadaka sehemu iliyobaki alichukua marafiki zake, wakakaa, wakala, wakala ile sehemu iliyobaki, wakifurahia, wakionyeshana upendo, wakionyeshana kusameheana, wakionyeshana kujaliana. Yes, hawa wamekaa wanakula, watoto wanakula chakula kizuri, wakitafuta amani kati yao kwa wao na Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Tujifunze kuwasaidia wengine hata ambao wana uhitaji. Sawa watoto wazuri, eh? Unapomsaidia mtu mwingine inaonyesha ni kwa namna gani una upendo wa Mungu pamoja nawe. Sema wewe. Ehe. Yes. Hii sadaka ya amani ilionyesha nini? Kupitia sadaka ya amani wazuri. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mnaonitazama sikilizeni, mnaonitazama sikilizeni. Kupitia sadaka ya amani inatukumbusha watoto kwamba sisi watoto tunapaswa kuwa na uhusiano mzuri kati ya nani? Tunapaswa kuwa na uhusiano mzuri kati ya nani? Kupitia kuomba tunakuwa na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Kupitia kusoma Biblia yake kama hii ya kwangu, tunakuwa na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Tunapoenda kwenye ibada na kukaa tunatulia, tunakuwa na uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Na Mungu. Lakini sadaka ya amani inatukumbusha kwamba sisi watoto tunapaswa kuwa na uhusiano mzuri na watu wengine. Halo? Jifunze kuwa na mahusiano mazuri na watu. Jifunze kuwa na mahusiano mazuri na watu. Hata kama mtu humjui, umpende. Hata akikosea, umsamehe. Maana Mungu alitusamehe tena akamtoa Yesu akafa kwa ajili yetu. Na wewe jifunze kusamehe watu wengi. Ukikosana na mtu usimchukie, msamehe. Hello. Hello. Ukikosana na mtu msamehe, usimchukie. Ukifanya hivyo Mungu atakuwa pamoja. Mtoto mzuri unanitazama, ukiwa unasamehe marafiki zako wanaokukosea, ukiwa unaonesha upendo kwa wengine, Mungu atakuwa pamoja nawe. Na watoto ambao mnanitazama hapa Bugucha, ukiwa na uhusiano mzuri na wengine, ukiwa unamsamehe mwenzako hata amekutukana, unazidi kumuonyesha upendo, Mungu anakuwa pamoja. Lakini sadaka hii inatukumbusha kwamba watoto sisi tunapaswa kuwa na furaha na amani na watu wote. Tuwe na furaha, tuwe na furaha kila wakati, haijalishi ni katika nyakati gani, bali kuwa na furaha ukimtumainia nani? Mungu. Yatoe maisha yako kwa nani? Yatoe maisha yako kwa nani? Ili uweze kuwa na furaha na amani katika maisha yako, mtoto mzuri, jambo moja la kufanya ni kumtolea Mungu maisha yako. Naomba mnisikilize kwa makini, hata je mnatutazama watoto wazuri, sikiliza kwa makini ili uweze kuwa na amani na furaha, ili uweze kuwa na nguvu ya kuwasamehe wengine waliokukosea. Ni kujitoa kwa nani? Ni kujitoa kwa nani? Maana Mungu ndiye anatupatia amani na upendo. Mungu ndiye anatupatia amani na upendo. Mungu ndiye anayetupatia amani na upendo. Na ndio maana anasema anahitaji watoto wa hawa Bugucha, wa mtaa wa Bugucha, wa mtaa wa Bugucha wafanye namna ili Mungu awe pamoja nao. Na tumekuja katika makambi haya tukijifunza ni kwa namna gani Mungu anaweza kuwa pamoja nasi. Njia ya kwanza ni kuwa na amani na kusamehe wengine. Halo? Ni kuwa na upendo na watu wengine. Halo? Mungu ndipo atakuwa pamoja na wewe katika maisha yako yote. Tunapomalizia, mtoto mzuri, hao ni marafiki. Hao ni marafiki. Hao ni marafiki. Wana furaha kwa sababu wanapendana. Mungu anataka tuwe kama hao marafiki.
Muda wote tufurahi na marafiki zetu. Tusichokozane, tusipigane, tusikutukanane. Mungu anatamani tuwe kama hao marafiki zetu walivyojawa na tabasamu nzuri, wakimaanisha kwamba wana upendo na Mungu yupo ndani yao. Wangapi wanasema Mungu nisaidie na mimi niwe na upendo, niwe na amani, niwe na mshikamano na watu wengine. Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Wow. Si Bwana wabariki sasa? Si Bwana wabariki sasa? Wow. Lakini ili uweze kuwa na furaha na amani namna hii, unapaswa kujitoa kwa nani? Unapaswa kutoa maisha yako kwa nani? Kama tulivyojifunza siku ya kwanza, sadaka ya kuteketezwa, kumtolea Mungu kila kitu ili uwe na amani na furaha, mtolee Mungu maisha yako. Haleluya. Kambi la watoto mtaa Bugucha 2025. Bwana akubariki. Ili uwe na amani na furaha moyoni mwako na maisha yako yote, ukiwa mtoto hata mzee, toa maisha yako kwa Yesu. Ili uwe na amani na furaha katika nchi uliyopewa na Mungu, pale nyumbani, shuleni, toa maisha yako kwa nani? Tunapoenda kuimba huu wimbo, unaimbwa yote namtolea nani? Yesu. Yote namtolea Yesu. Tunapoenda kuimba huu wimbo, tafadhali kama kuna mmoja anasema, Yesu, nimejifunza kuhusu upendo wako, ni kwa namna gani unakuwa pamoja nami kila siku. Hata wewe mtoto ambao unanitazama, ikiwa unaona ya kwamba inafaa kutoa maisha kwa Yesu leo, wale ambao watakuwa tayari kutoa maisha yao kwa Yesu, mtasogea mbele. Wale wanasema, Yesu nisaidie niweze kukufuata wewe katika njia ile nzuri ambayo ulifanya pale. Yesu akajitoa, akabatizwa, japo alikuwa ni Mungu, lakini alibatizwa. Kama ipo mtoto anasema, Yesu nisaidie, ninajitoa kwako, ninatamani nikufuate kwa njia ya ubatizo ili udumu kuwa pamoja nami katika maisha yangu, maana umeniahidi kwamba uko pamoja nami. Wakati tunaimba huu wimbo, tafadhali sogea mbele. Kama unasema Yesu najitoa kwako, nataka nikufuate kwa njia ya ubatizo.
Yote
Tena mtolea Yesu kwa wangu ni wake,
moyo ninavutwa.
Kama unavutwa na upendo wa Yesu, wa kumfuata Yesu ili uweze kuwa na amani na upendo maishani mwako, sogea mbele.
Najitoa.
Yote kwa Yesu,
Yote
yote kwa Yesu. Kama unamtolea Yesu yote, maisha yako yote, na unasema natamani nimfuate kwa njia ya ubatizo, sogea mbele.
Kushinda.
Yesu natoa. Je, yupo mmoja? Je, yupo mmoja anasema Yesu najitoa kwako? Yupo mmoja anasema Yesu nahitaji niwe na upendo na amani na watu wengine, nahitaji nijitoe kwako ili uweze kunibadilisha niwe mtoto mwenye tabia njema na amani na wengine. Je, yupo mmoja?
Ninavutwa.
Kama unavutwa na upendo wa Yesu katika maisha yako, sogea mbele, sogea mbele. Na kama hauvutwi na upendo wa Yesu, baki kusimama.
Najitoa. Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Upendo pekee unaoshinda ni upendo wa nani? Wa Yesu. Wanaomfuata Yesu, wanaomfuata Yesu, wanaojitoa kwa Yesu wanakuwa washindi Zaidi ya washindi. Je, ipo mmoja? Labda anasema kwa leo sijajiandaa. Omba Mungu akusaidie kambi lisiishe, kama uko tayari kumfuata Yesu kwa njia ya ubatizo. Ujitoe kwake leo. Haujui kesho yako ikoje. Na tukatoka hapa ukasema mimi makambi yajayo nitabatizwa, lakini huwezi kujua mipango ya Mungu. Ukatoka hapa tusikutane tena. Bora kujitoa kwa Yesu ungali hai. Yote namtolea Yesu, yo wangu ni wa ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Tunapoimba ubeti wa pili, na ni kumkaribisha pasta kwa ajili ya ombi la hawa watoto wazuri waliosema kwamba wanajitoa kwa Yesu leo, uje uwapatie ombi na Mungu azidi kuwa pamoja nao zaidi na zaidi, ili azidi kuwashindia, maana upendo wa Mungu ni ushindi. Tuimbe ubeti wa tatu. Yesu nifanye niwe wako. Yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako. Nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Sogeni hapa. Njoo marafiki, ndo wako shinda, Yesu natoa. Asante marafiki ambao mlikuwa mnatutazama kuanzia mwanzo wa ibada mpaka sasa. Mungu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Roho Mtakatifu anakuhitaji. Utoe maisha yako kwake leo, maana kupitia upendo wa Yesu Kristo ndipo kuna ushindi, na ushindi ulio imara. Toa maisha yako kwa Yesu. Jitoe kwa Yesu. Jitoe kwa Yesu. Bwana akubariki. Watoto mnamtazama katika kanisa la Bugucha hapa, Bwana na awabariki. Na niwatakie mchana mwema. Mnatutazama, niwatakie mchana mwema, tukutane baadaye. Kwa heri.
Si kila mtoto afumbe macho yake. Kila mtoto afumbe macho yake anapokuja mchungaji hapa kutubariki kwa ombi zuri ambao amejitoa hapa. Hapa amejitoa na watoto wadogo ambao wamemwamini Yesu, ya kwamba Yesu yeye mwenyewe anakwenda kuwabariki. Na mpaka hapo Mungu wa mbinguni amekwisha kuwabatiza kiroho. Baki tu kimwili, watakapofikia umri wao basi watakwenda kubatizwa kimwili. Wewe unatutazama hapo, na wewe basi jitoe maisha yako kwa Yesu ili siku moja uweze kubatizwa kiroho, na wewe atakapokuja Yesu tuweze kumlaki mawinguni kwa furaha na tukiushangilia ushindi wake. Karibu sana mchungaji wetu uweze kutubariki kwa ombi na ukiombea mkutano huu wa sikukuu za vibanda hapa Bugucha, na watoto wa Bugucha pia waweze kubarikiwa. Asanteni sana. Ni wasihi wazazi wote pamoja na watoto wote tufumbe macho tuweze kubarikiwa na mchungaji wetu.
Haya, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, maana umeruhusu tuje tukusanyike katika ibada hii ili utufundishe. Tunakushukuru kwa ajili ya mwalimu Mr. Kids.
ambaye umempa somo lililokuwa zuri sana ya amani, ambalo limetufunza kuweza kusamehe wenzetu, kuweza kusameheana na kuwa wepesi wa kusameheana. Baba, tunaamini ya kwamba hakuna msamaha tunaoweza kupata kwako isipokuwa tumewasamehe na sisi wale ambao tumewakosea na waliotukosea. Na hivyo tunaomba ya kwamba ukatuumbie moyo wa kuwa tayari kusamehe, moyo wa kuachilia makovu na maumivu ambayo tumeyapata kutoka kwa wenzetu, hata kama yatumiza kiasi gani, lakini Mungu bado unatuita tuweze kusamehe, maana wewe unatusamehe hata kama ni mara nyingi tunaanguka na kukukosa, lakini bado unaendelea kutusamehe. Tusaidie Yesu kuwa na moyo wa msamaha kama wako. Lakini pia wapo watoto ambao wanaamua kupiga hatua ya kupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Naomba Yesu